Asante. Kwanza mimi kama vile Lema alivyokuwa ananishangaa mimi na maoni yangu, na mimi namshangaa yeye na maoni yake, kwa sababu wote wameanza kwa kusema ubaya wa Ndugai kama spika, ubaya wa Ndugai kama spika. Ndugai has been a renegade speaker. Kwenye demokrasia yoyote Ndugai angekuwa kishaondolewa na bunge, wabunge wenyewe. Ndugai ni bully, umesikia? Ni bully, hawaheshimu wabunge, hajawahi hata siku moja kumheshimu leader of the opposition, okay? Na katiba inamtaja leader of the opposition. Ndugai anakataa leader of the opposition kutoa speech. Nasema uongo mimi? Leo hii yule Ndugai ilikuwa aondolewe a long time ago, kwa sababu Ndugai kaidhaifisha bunge yetu. He should never have been a speaker, kwa sababu kalidhaifisha bunge. Leo hii Ndugai ana resign. Mnasema kwamba bunge is weaker kwa sababu Ndugai ka resign. Are you serious? This is a man who destroyed bunge letu, who destroyed utter respect for the opposition in parliament. Are you people serious? He should, in any democratic institution, Ndugai would have been removed by wabunge wenyewe a long time ago. Lakini kashindwa kuwa removed. He was partisan, completely partisan throughout his stay. Alikuwa anakaa, anakuwa partisan, anatandika opposition. He destroyed democracy in this country. Let's face it, he destroyed democracy. Leo hii mnakaa mnamsupport Ndugai kwa sababu mnasema yeye kubaki kuwa kwenye bunge ni kuondolewa kwenye uspika ni tunaharibu mhimili. Ndugai kisha uharibu huu mhimili. Ndugai destroyed it. Destroyed it. Sasa issue is this. Let him go. Mwacha aondoke. Tuanze kujenga. Tuanze kujenga, tuone what the problem was mpaka Ndugai ka destroy mhimili, kawa partisan, na what is wrong na katiba yetu. Nitakwambieni what is wrong na katiba yetu. Katiba yetu inataka spika aendelee kuwa partisan, kwa sababu nitakupeni katiba ya Uingereza. Katiba ya Uingereza ni hivi: ukichaguliwa kuwa spika na wabunge, immediately unajitoa kwenye party politics, una sever relations zako zote na baina ya wewe na chama chako, unakuwa huna tena relations na chama chako. Sisi spika wetu ni memba wa kamati kuu wa CCM. Mlikuwa mnategemea nini? What did you think would happen? His party controls him. What do you think, people? What do you think? Mnasema bunge limeuliwa kwa sababu kaondolewa, kawa forced to resign. What did you think? The problem is the katiba. The problem is the katiba. Speaker wa England, wa Uingereza, as soon as anakuwa speaker, anajitoa kwenye chama chake. Anajitoa kabisa. Hana ruksa kuchukua wadhifa yoyote kwenye chama, na anabaki kuwa speaker. Na akiwa speaker hana ruksa kuchukua any part in debates. Ndugai alikuwa anasimama pale, anatoa amri, anachukua part in debates. He used to take part in debates. Anasema mimi nasema hivi, we nani? We nani kusema hivyo? Parliament yetu is a place where all members of parliament are equal and have the right to debate freely. Na kazi ya Ndugai ilikuwa kuhakikisha kwamba debate was free. Lakini yeye anatoa misimamo.
Anatoa misimamo. I was watching him. Alikuwa anatoa misimamo pale. Alafu ana determine debate itakwenda vipi. This is not how parliament is supposed to be run. Speaker wa United Kingdom hana ruksa kusema chochote kwenye debate. Yeye yuko pale kama refa tu, na hana ruksa kupiga kura isipokuwa wakati mmoja tu kukiwa na kura sawa sawa za nay na kura sawa sawa za yei. Kwa hivyo kukiwa na kura za nay 2 na 22 za nay, yeye anakuwa na casting vote basi, na anabaki kuwa non-partisan. Na akisha kumaliza, na this debate we've had before, tumewahi kuzungumza hii issue kuhusu watu tunataka wawe kwenye mchakato wa katiba mpya. Na akisha kumaliza kuserve term yake ya miaka 5 ya uspika au miaka 7 ya uspika, anaondoka na hawezi tena kuingia kwenye party politics. Anakuwa disqualified. Hawezi tena kurudi kuwa MP au kuingia kwenye party politics. Tujifunze jamani. Katiba yetu is weak. Katiba yetu imemweka, inakubali spika awe memba wa chama, aendelee kuwa memba wa chama na aendelee kuwa partisan. Mlifikiri kutatokea nini? You think kwamba alikuwa anafanya Ndugai haijadhaifisha bunge letu? Ndugai is responsible kuidhaifisha bunge letu. Na kwa nini kaweza kufanya hivyo? Kwa sababu katiba is weak. Na kwa sababu katiba is weak, he's been removed. He lived by the sword and he has been removed by the sword. So stop blaming. Stop blaming people kwa kutumia katiba iliyokuwa weak kumremove. Hakuna mtu hata mmoja alivunja katiba. Ndugai kaondoka kwa mujibu wa katiba, na angeendelea wangeweza kumvua wanachama na angeondoka kwa mujibu wa katiba. Hakuna mtu alivunja katiba. Kwa hivyo tuelewe kitu kimoja, hii issue sio issue ya Ndugai. He's mean. He's a mean man. He did mean things. Lakini tutizame katiba yetu, how tuende mbele. Tutafanya nini kuimprove katiba ili tuhakikishe kwamba mhimili wa bunge unabaki kuwa huru? And the only way tunaweza kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba kwenye katiba mpya ukishakupewa dhamana ya kuwa spika, lazima ujitoe kwenye party politics, unabakia huna chama, huwezi kuwa member wa Central Committee, sijui MNEC, sijui National Executive Committee, huwezi, you're finished. Party politics is over. Huna ruksa kuingia kwenye debate, wewe ni referee tu, referee pale. Huwezi kupiga kura isipokuwa kura zote zikiwa sawa sawa, na ukitoka kwenye uspika huwezi kurudi kwenye politics za chama. That is the only way tunaweza kuguarantee independence ya speaker. Lakini kukaa leo kusema kwamba huu ni udikteta, kwani nani kakwambieni tunaishi kwenye nchi iliyokuwa sio udikteta? Sote tunajua kwamba katiba as it is creates an imperial presidency. Sote tunajua hilo. Mlitegemea nini? Mlitegemea nini? Of course tunajua kwamba katiba creates an imperial presidency.
Ndio.
We know that. And Job Ndugai knew that. Na ndio maana alikuwa anamramba miguu Magufuli. We know that. Akachukua, akawatesa wote hao, wote kawatesa. Tulikuwa tunakasirika, tunakaa tunasema why is he doing this? Kamtesa nani hii Lissu. Kamtesa Lissu Kiasi kuwa hajamlipia matibabu. Hajamlipia matibabu. Mimi nilikutana naye nilivyokuwa rais wa TLS, nilikutana naye mie Ndugai. Na sijawahi kusema anywhere hii conversation, I had it with him in private. Nikamwomba nizungumze naye in private. Akanikubalia. Na kwa hilo namheshimu. Nikamwambia, Mheshimiwa Spika, unajua Lissu ana haki kulipiwa matibabu. Akakaa ana nod his head. Nikamwambia sisi Tanganyika Law Society tunatoa michango, tunaomba michango kwa members ili kumsaidia Lissu kulipiwa matibabu. This is not fair. Kwa sababu yeye alikuwa mbunge na sisi kama alivyokuwa rais wetu tumechanga as much as we could. Lakini it's not enough money. Na ana haki kama mbunge kulipiwa. Akakaa akaniambia ndio najua. Nikamwambia kwa nini humlipii? Unatakiwa kumlipia. Akaniambia siwezi kumlipia, haiwezekani. Nikamwambia unajua hii decision yako ulioifanya ni very unpopular to the general public. Ni decision iliyokuwa wananchi hawaipendi and it doesn't make you popular. Akaniambia naelewa, lakini there is nothing I can do. Nikamwambia haya, nishakuelewa. That is the conversation I had with Ndugai. Leo mnasema kwamba alikuwa huru, kulikuwa na bunge huru. We've never had a bunge huru. Never had a bunge huru. We have had a partisan bunge kwa sababu katiba yetu ina create partisan bunge. Na katiba yetu ina create speaker alokuwa partisan. Na sio sasa hivi ni muda wa kusema. Mimi nimefurahi sana kaondolewa. Nimefurahi sana kwa sababu kaondolewa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kajiondoa mwenyewe kwa mujibu wa katiba kwa sababu alijua mwisho akipush party yake, akiipush party itamtoa, itamfukuza na ataacha, atapoteza kila kitu. But that is our katiba. That is our katiba. It puts the speaker in that situation. It created katiba yetu mbovu, created speaker dhaifu na imemwondoa speaker dhaifu, katiba yetu mbovu. Sasa swali ni hili, tufanye nini going forward kuhakikisha kwamba tunabadilisha katiba yetu isiwe katiba inaweza kucreate speaker dhaifu? Kwa sababu pengine ni katiba ndio ilo create udhaifu wa nani
Ndio.
wa Ndugai, kwa sababu yeye alikuwa wakati wa Magufuli alikuwa anataka kumfurahisha Magufuli. Magufuli alikuwa anamwambia watoe huko kwenye, mnasema nini leo? Mbona mnanikera kina Heche? Magufuli alikuwa anamwambia watoeni hawa, watoe nje, nije niwashughulikie hapa nje. Mnasema nini? Na alikuwa anafanya. Mlikuwa tunamhimili sisi. Na alisimama akawa anafanya, anakutoeni, mnashughulikiwa nje. Leo kashughulikiwa na chama chake mwenyewe kwa sababu he was not prepared to kowtow. Yes, he was not prepared to kowtow, but that is the weakness of our katiba. That is the weakness of our katiba. When he was prepared to kowtow to Magufuli, kakufundisheni adabu, kakukomesheni nyote, tukawa sisi tu we were bleeding outside, tunakuoneni anadhalilisha kila mtu. Leo mmesahau kwamba katiba is the problem.
Ila hawajasema kwamba katiba sio problem, Fatma. Wote wamesema katiba ni problem. Sijamsikia mtu akisema kwamba issue sio katiba.
Lakini nani Lema anasema nakubaliana sana, lakini sasa leo no, Lema, no. He made his bed and he lay in it because katiba, nobody broke katiba. Hakuna mtu yoyote alivunja katiba yetu. Hakuna mtu alivunja katiba yetu. Kwa hivyo mimi na I'm always na always I say, kwa sababu wakati Samia Suluhu Hassan kamuondoa Kamwondoa nani yule? Hata jina lake nalisahau sasa. Huyu aliokuwa JK, jaji kiongozi, nani anaitwa? Nani?
Jaji kiongozi, Attorney General Kilangi.
Ya, nani anaitwa huyu bwana? Sasa hivi Attorney General. Nani anaitwa nani? Feleshi.
Felish, Felish. Yeah, Felish.
Feleshi.
Alivyomwondoa Feleshi, mimi nilikuwa simpendi Feleshi. Nilivyokuwa simpendi Feleshi. Nyinyi sema hampendi Job Ndugai, simpendi Feleshi mimi. Kanifanyia uhuni. You won't imagine what he did to me personally. Lakini nikasema kwamba ni kinyume na katiba. Alivyoondolewa Feleshi ilikuwa kinyume na katiba. Huwezi ukamtoa jaji ukamfanya Attorney General. Nilisema. Lakini what happened to Job Ndugai was not kinyume na katiba. It is the way our katiba is set up. And if he didn't recognize that, and if he didn't realize, he knew it. He knew it under Magufuli. He knew it under Magufuli kwamba katiba is set up that way. He knew it under Magufuli kwamba katiba is set up, na ndio maana alikuwa anakuhangaisheni, alikuwa anawapiga, anawatoa nje, tena alikupigeni bungeni, alikuwa anakupigeni bungeni, anakutoeni nje ili mje kumaliziwa na polisi wa CCM nje. He knew how the katiba was set up.
Sawa, Fatma, I need